Mtwara, akaonyesha siendi, msiende, elelelelele. Mtwara itajaa bila Harmonize, sababu inapeleka watu. Diamond ni mtu wa watu, hana matatizo na watu. Sasa hivi chuki zote tunapambana nazo, si kwa hali na mali, kuhakikisha watu wote walikuwa na matatizo, kwa sababu Diamond ni binadamu, kuna mara anakosea, kuna mara anafanya vizuri. Sehemu zote alipowakosea tunajaribu kumaliza hayo matatizo watu waliowakosea. Sehemu ambazo yuko sawa tunapambana kwamba bana hao waliomkosea Diamond wamuombe radhi. Yeye akakataa, kaonekana kama hilo ni kosa kubwa kummesha. Sasa hatutaki uje, tukaijaze, tunaenda kuijaza Nang'wanda, uone kama itojaa, wanadondoka watu kule, wanadondoka watu. Diamond, wewe na Diamond ni ndugu, mmefanya kazi pamoja, mmesaidiana, machuki ya nini? Na Diamond ukimfanyia vitu kinafiki anajua kwamba huyu ananipenda mimi kinafiki ili anichote upepo. Si bingwa Diamond kabisa, bingwa anasemaga nani, Doto Magari, bingwa wa miaka yote. Sasa hatutaki uje Kilandage Nang'wanda. Kama kweli uko tayari kufanya kazi na Diamond, tutakupeleka mkoa mwingine, Tabora, kakiwashe Tabora. So eti uende Nang'wanda, na huu ni mtego. Na nimemwambia Diamond ni mtego huu. Aende pale apande Nang'wanda amtukanie Diamond kwenye hilo jukwaa lake la Wasafi Festival. Ndo lengo, akamtukane tena, amzalilishe mtu anayempenda. Kwa hauimbi Nang'wanda, tutaimba wenyewe. Na Diamond anaponisikiliza nishamwambia uimbi. Hata nani aje amwambie Diamond, nikishasemaga mimi nimefunga hesabu, hauendi Nang'wanda. Ni kama mtu amemloga Diamond Platnumz babake na level. Diamond Kilandage haendi. Uko na Nganda su. Kingine mambo vipi bana? Sasa maliza hiyo mchango na nini na njoo. Huo mpango wako maliza na hamna shida, huyu atamaliza. Fedha si anayo. Ramadhani si yupo hapa. Mwambwamwe. Kingine kwa dada yangu Kajala, namheshimu sana na sioni kama kuna sababu yoyote ya yeye kuendelea kuleta mambo ya majibizano, kwa sababu ni kweli ndugu yangu alijitoa kwa kweli. Kumpa mtu renji ni kujitoa kimwanga. Zaidi sana mwanangu. Kalipa madeni ya Wasafi na nini na kanunua na malenji kakupa, unaweza kukuta labda akulipa keshi. So you need to respect that. Mwana kajitahidi, inaitaga ugomvi mkubwa hivi. Mtu alitoa hela zake alafu ukaanza kumshambulia tena kwa maneno na kutamba, mnaosha renji, mnafanyaje? Hiyo sio nzuri. Sababu hicho anachokiongea Harmonize na kiwaza mimi ndo nishakununulia renji, ningekuja kuichukua renji yangu na shoka, mniue au mnipe renji yangu. Amejitahidi sana. Mimi nimehonga kodi mbili tatu, lakini hii uhongaji wa range hapana. It's too much. It's too much. So we need to, na lazima to respect hicho kitu. I say Jaga Master, eh? Ishindi yetu Jaga Master, maisha mengine yaendelee. Na kwa ndugu yangu, mambo yenu mnayafanya it's okay. Tumshambulie ndugu yetu Diamond Platnumz. Anajitahidi sana Diamond sasa hivi kumaliza magomvi na watu.
Jitahidi sana, hataki. Ajisalia zake swala tano, akimaliza anarudi, Baba Levo vipi, kuna matatizo gani? Ele lele, hataki. Ila mkimparura hamtamuona akiwajibu. Tutakuja kupambana, hatutakubali mtu anayetusaidia kimaisha eti aparuliwe. Nyie ni wakina nani? Vita itakuwa ni kubwa mno, tutapambana mpaka mwisho. Maana tunapambania maisha. Hata watu wakisema Baba Levo umekufa, ulikuwa unapambania nini? Tawaambia nilikuwa napambania maisha. Asante. Unaitwa nani? Zawadi, huwezi kuwa unafanya kazi humu. Zawadi, badilisha jina, jiita hata Zedi na poa kaa indicator. Zaitwa Zawadi, hilo ndo sio jina zuri.
Sasa washazoea hiyo.
Umezoea nini? Ndo jiite Zawadi.
Wamezoea
Jiite Zedi. Hivi mnanielewa au hamnielewi jamani? So all in all we are good. Na plan yangu ni kuachia wimbo nadhani this weekend. Amen. Nimeona Nandy ameachia Amen, lakini sio kali kama yangu. Tutapambana na Nandy mpaka mwisho wa msalaba. Tutapambana na mwisho wa msalaba. That is.
Mambo yangu mengine.
Haiwezekani ukanigombanisha na watu wote.
Yeah.
Ah, sio swala la kunipa, nimekabidhiwa.
All in all, I'm good. Enjoy. Naachia Amen. Baba Levo featuring Diamond Platnumz, tena naachia video. That is. Nataka ni mseme ukweli, Kila Ndage, uongo wake siutaki. Na kama ameamua kuanzisha ngumi na Paula, kama Kila Ndage ameamua kuanzisha ngumi na Paula, tuandae show wazabuane. Lakini for now hichi anachokifanya sikubaliani nacho kabisa, kwa sababu sisi wote tunajua kama wanawake wana mapungufu yao, ni watu wa hovyo. Kuna baadhi ya vitu wanafanya kiuhalisia, unaona kabisa hivi vitu sio sahihi. Lakini kupambana nao vile njia anayoitumia kupambana nao sio sawa. Harmonize anayo nafasi ya kuweza kurudisha mali zake kimahakama, kwa kutumia mahakama. Atumie mahakama. Ana uwezo, sheria inasema kama ukimpa mtu mali akiwa ni mpenzi wako, mchumba wako, haujamuoa yani, ukimpa mali yako wewe mwanaume, siku mkiachana, unao uwezo wa kwenda kuichukua mali yako kisheria. Sio kwa hivi kujifanya andika mistari mingi, hajui sheria. Mistari ikiwa mingi na anakosea. Ipo nafasi ya kuweza kwenda mahakamani na akapata mali yake. Cha msingi anatakiwa kuwa nacho ni vitu viwili. Cha kwanza, awe na risiti. Nasema risiti, sio kadi ya gari, risiti ya kununua gari, risiti ambayo inamsoma jina lake. Kama jina la gari wakati ananunua risiti inasoma kama ni Hamo au kama ni nani, anao nafasi ya kuweza kuchukua gari lake kimahakama, kisheria. Namba mbili, kadi ya gari iwe inasoma jina lake. Kwa kama hauna kadi ya gari inasoma jina lako, basi risiti iwe inasoma jina lako ulipoenda kununua. Unaweza ukasema nilinunua nikampa mpenzi wangu kama zawadi, sasa hivi hatuko naye, kwa naichukua zawadi yangu nitampa mpenzi wangu mwingine.
Sheria iko wazi, kwa sababu ulimpa kwa sababu ni mpenzi wako na unamnyang'anya kwa sababu sio mpenzi wako kisheria, sio eti mambo ya ujanja ujanja. Sasa mfumo wanaotumia huo wa kuchamba kwenye Insta wapi wapi, hii sio sawa. Hii ni kama
Uzalishaji wa
anajidhalilisha yeye mwenyewe na nini, anatuona si wanaume kama tumeonekana makolongwe sana. Hiyo ni moja. Cha pili, niliongea na ndugu yangu Marioo asubuhi. Marioo hapendi kuona mpenzi wake anahusishwa kwenye ugomvi wa wazee wawili. Amesema wapambane wenyewe, yeye hataki mpenzi wake ahusishwe. Sasa hii ataachaje kuhusishwa? Ndio iko inaniumiza kichwa kwa ndugu yangu Marioo ni mtu wangu wa karibu, lakini kiuhalisia Harmonize anatakiwa kujua kwamba Paula this time around ana mpenzi wake na wanaheshimiana, wanapendana, so anatakiwa kuheshimu hiyo mipaka ya kati ya Paula na Marioo. Kitendo cha kutoheshimu na kuanza kumshambulia mpenzi wake na Marioo kitasababisha uhasama mkubwa sana kati ya Harmonize na Marioo, mkubwa mno, kwa sababu Harmonize anampenda kweli Paula, so bana, na imekaa hivyo. So kiuhalisia ni vyema adai haki zake kisheria, na sheria inambeba kama ana risiti, kama gari ni la wizi, imeenda gari imeenda. Kama walienda kuibia watu gari ukaja kumpa mtu utaidaije? Lakini kiuhalisia anayo nafasi ya kuweza kudai gari lake kisheria. Sheria inaruhusu ukimpa mpenzi wako kitu, mkiachana naye unamnyang'anya, sheria. Lakini lazima uwe na vidhibitisho kama kweli hichi kitu ulinunua wewe, una risiti. Kama una risiti it's okay, hata kama ulibadilisha jina kutoka la kwako kwenda la mpenzi wako, lakini risiti na kusoma wewe ndo mnunuaji, kwa sababu kuhamisha kutoka kwako kwenda kwake is not big deal, sababu kisheria utakuja kuuliza, ataulizwa mpenzi wako, haya, huyu alihamisha jina lake kwenda jina lako, ulimlipa hela zozote? Anaweza akasema ndiyo, nilimlipa hela. Sasa ulimlipa, tuoneshe sana wewe, ataonesha yeye, aoneshe vidhibitisho vyake vya namna alivyolipa hela, kama alifanya transaction ya benki, au aoneshe hivyo vidhibitisho, au kama mliandikishana kwa mwenyekiti kwamba nanunua gari kwa mpenzi wangu. Sio kwa unaangalia kwenye mitandao kufanya nini? Second, Harmonize Diamond alimmention kwenye watu ambao anajua ni wadogo zake aliwasaidia kutoka Mtwara na vitu kama hivyo. So very nice. Amepata mafanikio sasa hivi Harmonize ana hela. Ya juzi kati hapa Billnass aliniambia alikutana naye kwenye gari huku nyuma ameweka malundo mabuti ya hela. Yuko vizuri. Harmonize eti ni farafara, yuko vizuri. Lakini aliamensheniwa kwamba atafanya show Mtwara, akaonesha siendi, msiende, elelelelele.